Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Sana. Waandishi wa habari, no research, no right to speak. Mimi hakuna vijana top 5 nisiowafuatilia. Umezungumza kuhusu Serengeti, moja kati ya kiwanda kampuni inayozalisha bia pendwa na ni nzuri, ni kiwango cha juu kama Serengeti. Uongo kweli?
Hakuna.
Mmoja kati ya taasisi au kampuni inayozalisha kinywaji watu wanakunywa na wanaenjoy, kinashuka taratibu across Africa kama Serengeti. Hakuna mtu anaweza kushindana na Serengeti. Hilo la kwanza nikuhakikishie. Ila Serengeti wamepata mkosi. Mimi hapa nina laptop na moja kati ya watu ambao nilikuwa nafuatilia tangazo la Serengeti. Alivyoharibu brandi kubwa ya Serengeti, ambao mimi roho imeniuma. Kwa nini brandi kubwa ya Serengeti inakwenda kuharibiwa na mtu wa hovyo? Waandishi wa habari, nataka muwe mashahidi. Liangalieni hili tangazo. Nataka mliangalie hili tangazo.
Hapa kwetu, creativity starts with a spark.
Ngoja ndio mjue kwa mimi mtu namfuatilia. Alafu mniambie kaika ubunifu kaenda karibu kazi yako.
Starts with a spark.
Angalia dress code alovaa. Tazama dress code alovaa kwanza. Ngoja nianze mwanzo. Angalia. Serengeti na rangi gani?
Creativity starts with a spark.
Kijani. Angalia nguo alovaa.
Amevaa gold.
Gold. Kwa msanii mwenye akili huwezi kuvaa gold. Angalia nguo alovaa nyingine. Angalieni.
Light your vibes, bro.
Rangi gani?
Red.
Nitasema huyu msanii ana akili. Anajua, mwambie anajua anachokifanya.
Light your dream.
Kampuni mama, angalieni. Angalia hadi mwisho.
Lakini alivaa miwani yule nguo ya kijani.
Nisikilize, tunaangalia kule tangazo, watu tunaangalia tangazo ndio linakwenda viral. Unakwenda kufanya tangazo, unaenda kuvaa dash dash kama mwanamke. Nguo za harusi unavaa kwenye tangazo bora la Serengeti. Unaweza kuvaa nguo za harusi, nakshi nakshi.
National
Unakwenda kuvaa red. Unakwenda kuvaa nguo yenye nakshi nakshi stone. Kweli, mbona wenzio wameweka nakshi nakshi za rangi ya Serengeti. Ona, wanaenda kuvaa njano, ona wanavaa. Jamani, ndugu zanguni, hili tangazo limetendewa haki kweli? Hili tangazo limetendewa haki? Waandishi, acheni kupepesa macho, limetendewa haki? Mimi niwaombe Serengeti, huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi magumu. Serengeti, huu ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi magumu. Huwezi kuruhusu mtu akaharibu brandi ambayo mmeitengeneza takriban miaka kadhaa mikubwa, na watu wananufaika kupitia taasisi hii. Nani asiyejua ubora wa Serengeti? Nani asiyejua ubora wa Serengeti? Hata hasa msimu huu tunaenda kwenye Christmas na mwaka mpya. Nani asiyejua bia bora?
the best.
Bia imekidhi vigezo na masharti, ukiitia ukinywa baridi na shuka, ukinywa ya moto na shuka. Lakini angalia Mwambino alichokifanya huko. Ni utoto wa hali ya juu.
Hapa kwetu, creativity starts with a spark.
Haya, amesema hapa kwetu creativity start with. Hapa angalia.
This is creativity.
Angalia, is this creativity? Unaweza kuvaa nguo za dot dot za harusi. Zumuni hapo waandishi.
Unyamwezi tu.
Hapana Unyamwezi, nisikilize.
Nyamwezi.
Uweze kwenda kutangaza Voda ukavaa nguo ya rangi ya njano na blue, dark blue.
Na bro.
Watakuelewa? Jamani, nawauliza mtaeleweka?
Hawezi kuelewa.
Uweze kwenda kutangaza Tigo ukavaa nguo nyekundu, watakuelewa?
Hawezi kuelewa.
Hawezi kuelewa.
Kabisa.
Lakini angalia, wewe unaendaje kuvaa hizi nguo? Hizi ni nguo, hebu jamani waandishi. Hizi ni nguo za vidotidoti. Nguo za nini? Sio harusi. Utasema ubunifu. Wewe hakuna Serengeti ya hivyo. Hakuna ujinga mpumbavu kama huo. Chupa yao yote inaonyesha. Chupa yao yote inaonyesha. Haya, angalia. Njoo. Ona. Jamani. Eh? Haya, unaenda kuvaa nguo nyekundu. Unaenda kuvaa nyekundu. Tunajua shabiki wa Simba, lakini ndio ukavaa nguo nyekundu.
Ah.
Eh? Ukavaa nguo nyekundu kweli?
Mwambino ni shabiki wa Simba.
Washi basi kule sikafuata njaa hela tu. Eh? Yaani no creativity ona. Angalia. Sasa angalia wale extra walokuja, nguo walizovaa zina nakshi nakshi za rangi ya brand. Ngoja uone.
Light your rhythm.
Angalia hata pronunciation mbovu. Ni wakati nimuombe dada Esther kutoka Serengeti.
Light
Huu ni muda wa kutupa nafasi sisi. Brandi kubwa ambazo umeona wenzake na nakshi nakshi, umeona? Wana nakshi nakshi, umeona? Angalia yeye. Mwenzake na nakshi nakshi.
MWIJAKU, kwa nini usipongeze harakati ambazo anazifanya na hii endorsement, una focus kwenye mavazi tu na wakati kampuni imemwamini?
Nipongeze nini kechufia? Hakuna cha harakati. Yes, tunaposema kampuni, ndio maana naiambia kampuni.
Wakati sahihi Serengeti kuwaona watu kama mimi, brand kama ya kwangu, waone mtu kama Harmonize, wamuone mtu kama King Kiba, waje kwetu tutangazie bidhaa zao ziwe kubwa zaidi, kwa sababu huyu anachofanya hafai kulipua tu, kala hela za watu, kaenda kulipa mishahara, analipua kazi.
Amewazidi ushawishi.
Ushawishi gani kafanya? Ushawishi gani? Na amelobi. Kwani hatujui dola, hatujui kitu kilichofanyika. Wewe hujui kilichofanyika, mtafute Beka Mipango. Wamelobi. Usitake tuweke vitu wazi hapa, watu wote wana sheria, wamelobi. Tafute mtu anaitwa Beka Mipango, wamelobi.
Ha?
Hii kazi hawajapata hivyo, wamelobi. Vigezo na masharti, kazi ilikuwa inaanguka kwa Harmonize. Wakaenda kutia fitna katikati. Country manager akabadilisha mawazo. Mimi nimwambie Serengeti, ubora wa bia yenu, ubora wa product zenu kwa ujumla. Mimi ni shahidi, nimezunguka nchi duniani. Hakuna kinywaji ukishusha kikiwa cha baridi kinashuka kwa guda guda, ambao inakupa nakshi nakshi ya koo kama Serengeti. Iwe ya baridi iwe ya moto, inashuka kwa mapana nakshi nakshi. Lakini leo nimeambiwa 98% baada ya kutoka litangazo walikuwa na 100% na zaidi kwenye turnover ya mauzo. Lilipotoka litangazo mauzo yameshuka. Kwa sababu tu wanakuambia kwa nini mmemshirikisha mtu kaenda kuvaa nguo zina yombo, nguo za kupaka za zuri ndo kavaa, nguo zina nakshi nakshi, vipi unakwenda harusini? Kwa hiyo niwaambie, moja kati ya watu ambao hawana creativity ya ubunifu katika matangazo ni Mwambino. Lirudieni hili tangazo, lipitieni, mtakuja kuniambia tena. Au ni replay tena?
Kuna swali.
Mimi na swali hapa MWIJAKU, hii barua yako ya kufutwa kwa hizi tuzo kwa waziri mkuu inamaanisha kwamba umeiandika hii barua wewe baada ya kukosa tuzo?
Kuna swali.
Sio baada sawa.
Na samahani, kabla hujaendelea, na je, endapo ungepata sababu gani?
Kwa sababu baada ya kuona wanatumia media partner alafu nao wanashindana.
Ni kwa nini ukubali kushiriki na umeshaona hivi?
Sasa wakati Harmonize ananiambia nipo kwenye safari, na ndio maana nimemuomba radhi Harmonize hapa, sikumzingatia. Unajua kanipigia simu mara mbili Harmonize, jitoe, ng'atuka, najua fitna za watu. Mimi Harmonize, kuna msanii alikuja hapa Tanzania, alitengenezewa fitna asionane na msanii, msanii akaambiwa Harmonize anakula maunga, anafanya nini, msionane naye. Alijengewa fitna. Baadaye Harmonize, MWIJAKU, umeona msanii anachoambiwa huyu asionane na mimi, asifanye collab, ni hawa uchafuni. Mtoto watu msafi ni kidunia. Huwezi kuandisha tuzo mimi nikapatana na wewe afu wewe ukashindana. Na declare interest iko wazi shehe. Wewe utakubali mimi nirushe live alafu mtu wangu asishinde? Nitakuwa mpumbavu. Wewe umeona wapi duniani? Think, yani think twice. Mwenyewe kaa fikiria hivi, kaa chumbani kwenye godoro lako hivi, tulie hivi. Alafu waza.
Kwa hiyo Baba Levo hakuwa na sifa ya kushiriki.
Hakuwa na sifa, mimi ndo the top, mimi ndo influence bora.
The best influence.
Influencer. Mimi na influence vijana.
Ila mwisho
Mimi ndio mtu wa kwanza. Yeye muulize wazo la kujenga. Siku ile wakati nazindua nyumba yangu alipiga simu live, uongo kweli? Anasema umetu impress. Wangapi walikuwepo pale Kigamboni Kisota? Alipiga simu live. Umeni impress ndugu yangu, hongera na mimi wacha sasa niinue mapanga niingie site kujenga. Kama mimi sio influencer bora, kwa nini angepiga simu?
kwenye shabiki zako.
Ngoja nimalize. Kama ningekuwa sio influencer bora angepiga simu. Tuache hapo. Tuje Mwambino ambaye anafanya matangazo ya ovyo. Kone comment mliona alichoandika?
Alikusifia.
Vibaya mno. Kamsahau hata meneja wake. Hadi wafanyakazi wake ananisifia mimi. Leo anakuja kushiriki uharamia huu wa kunipota. Mimi.